Awali ya yote, salamu alaikum. Habari za leo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alitujalia pumzi hii na afya hizi kukutana leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kifupi ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mchezo wetu wa kesho yamekamilika. Tunajua tunacheza mechi na timu ngumu ambayo nayo pia ina malengo yao na sisi pia tuna malengo yetu. Kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, utayari wa kucheza mechi hiyo ya kesho uko tayari kwa 100%. Kikubwa ni kuomba tu kwamba watu leo washinde salama, walale salama na waamke salama, na mwisho yote kesho wakatimiza wajibu wao.
Kapteni.
Moja kwa moja.
Kati.
Tu.
Siangeulizwa kwanza maswali. Tuuliza kwa ujumla.
Tutaendelea.
Asante. Habari za mchana, ndugu waandishi habari. Ya, tayari tushafika kwenye kituo cha mchezo hapa Dodoma na maandalizi yote yapo tayari kuelekea katika mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mapambano. Tunafahamu tutakuwa na mchezo mgumu na naamini mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu Dodoma wana timu nzuri. Kwa hiyo sisi pia tumejiandaa kwa ajili ya kukabiliana nao kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri kwa ujumla. Asante.
Na sasa Coach Juma Mgunda, karibu kwa ajili ya majibu.
Asante sana. Bwana Mtavyo, uliuliza nini?
Ni wachezaji gani hasa ambao kesho wanaweza kukosekana kwenye mchezo?
Okay. Kimsingi wachezaji ambao hatutakuwa nao kesho katika mchezo wa kesho ni wale ambao walikuwa ni majeruhi ambao wameanza mazoezi, kwa hiyo utimamu wao wa mwili bado haujakamilika, akiwemo Chama, akiwemo Nixon, lakini mtu kama Saido tayari amesharudi kwenye mazoezi na tumekuja naye. Kwa hiyo kwa ujumla wachezaji karibu wote wapo, kiacha yule wale, kuna wengine ambao walikuwa wamezuiwa kutokana na kanuni. Ngoma alikuwa na yellow card tatu, kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni asingeweza kucheza, kwa hiyo ameshamaliza. Kwa hiyo mtu kama Ngoma amesharudi kikosini. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba wachezaji wote ambao wanao uzima wa kucheza wamewasili Dodoma na wako tayari kucheza mchezo wa kesho. Ndugu muuliza swali la pili, ngoja muuliza swali la pili, tunacheza mchezo kesho kati ya Simba na Dodoma Jiji. Swali lako nitafute wakati mwingine ndio nitakujibu kwa sababu na hapa sio mahali pake. Swali la tatu juu ya wachezaji ambao wamepita katika mikono yangu. Kwanza ni jambo jema kama mnatambua hivyo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wako watu wanacheza timu zingine wajua kwamba walipita kwa Mwalimu Mgunda, ni jambo jema. Ni kweli kutakuwa kuna ushindani kwa sababu tunawaheshimu Dodoma Jiji. Ni moja ya timu yenye timu ya wachezaji vijana wenye uwezo wa kujitoa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mchezo wa kesho utakuwa na ushindani mkubwa kutokana na wachezaji ambao la swali aliouliza muuliza swali. Kwa hiyo kubwa ndio nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa tunaelewa hivyo na kufahamu hivyo, maandalizi vizuri ya kucheza na vijana wangu yamekamilika, wala hakuna shida.
Asante, tunaenda awamu nyingine ya maswali kwa upande
Okay. Kwamba uzuri kwamba unapocheza mechi moja na kumaliza, ile ndio inakupa picha ya mchezo mwingine. Kwa hiyo tumecheza mchezo wa juzi, tumecheza Bukoba. Kuna vitu ambavyo vimeonekana, na kwenye mpira hata ufanye mazuri namna gani, mapungufu yakosekani. Kwa hiyo ndio maana walimu kila unapotoka kwenye mechi moja kuandaa mechi nyingine, ni kwamba kile kilichojitokeza kwenye mchezo uliomaliza, yale mazuri ambayo yalijitokeza pale, ambayo mliyatengeneza kabla ya kuonekana, tena kuyafanyia kazi ili yaendelee kuwa mazuri. Lakini kuna yale mapungufu ambayo huwa yanajitokeza, au sio? Pia mnaenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya kucheza mchezo mwingine na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Wachezaji
Naam.
umepokeaje na kuelekea mchezo?
Kupokea wachezaji, kwanza lazima uelewe kitu kimoja. Wachezaji kazi yao au wajibu wao ni kuitumikia timu iliyosajiliwa. Kwa hiyo ikishafika swala la kucheza, wao kazi yao ni kutimiza wajibu wao wa kucheza. Jinsi gani wanacheza ni yale maandalizi ambayo kwenye nini? Kwenye viwanja vya mazoezi. Baada ya hapo sisi ndio tunawapa majukumu mengine. Kama nilivyosema mwanzo, lile limeshakwisha.
Lakini limeshatuonyesha tutafanya nini katika mchezo ujao. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kuitumikia na kutimiza wajibu wao katika mchezo wa kesho kama kazi yao inavyotaka. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba ili tuelewane vizuri. Mchezaji akishasajiliwa na timu yake, wajibu wake ni kuitumikia timu yake. Nilichokuta wachezaji walioko pale ya Simba ni wachezaji wamesajiliwa na Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo ukiona wanacheza Simba, wanatimiza wajibu wao. Mwingine wewe tena. Kubwa ni moja, unajua sisi sote timu zote tunaziona ziko 18, siku na ngapi? 16. Wote tulikuwa tunagombea ubingwa wa nchi hii, si ndio? Kwa hiyo kwenye fair play ukiacha ushindani, lazima fairness lazima iwepo. Kikubwa nataka kutoka kauli kutoka kwangu ni kwamba tunawapongeza Yanga kwa kuwa mabingwa katika ligi yetu. Kwa hiyo na sisi tunaendelea na ligi yetu ambayo kesho tunaenda nayo. Najua mnajua kwamba ligi gani ambayo tunayo sisi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Asante sana kochi, na kwa upande huu.